Na kadri wasiwasi inavyoongezeka kuhusu madai ya serikali kuwakandamiza ama kukandamiza vyombo vya habari, viongozi kutoka kaunti ya Makueni wametoa wito wa kuheshimiwa kwa uhuru wa vyombo vya habari unaolindwa na katiba, wakionya kuwa vitisho dhidi ya wanahabari vinahatarisha demokrasia. Seneta wa Makueni Daniel Maanzo aliishtumu serikali kwa madai ya kutishia vyombo vya habari, akisema kuwa juhudi za kuwanyamazisha wanahabari zinadhoofisha haki ya wananchi kupata taarifa na kuhatarisha utawala wa kidemokrasia.
Kĩla ngũmatavya, mekalae mesĩ kana kĩsengũla ti nginya kĩkathi ũndũ ũkwenda. Nzeve ya siasa nĩyambĩĩe kũkĩla. Nenda
One more.
Yeah.
Timu ya Naivasha, tafadhali karibia.
Asante, Clerk.
Mambo ya serikali kusema ati media imenunuliwa na opposition, kusema ukweli, kazi ya media ni kuandika ile kitu ameona na macho. Kamera haina uongo. Kwa hivyo kama serikali imeanguka, ndio media ndio wanaitwa fourth estate ama fourth branch of government. Ya kwanza ni executive ambayo ni William Ruto, ya pili ni koti, ya tatu ni parliament, ya nne ni media. Kwa hivyo waandishi wa habari waache kuonewa na waache waandike ukweli, ndio rais ajue ukweli yuko wapi. Hii serikali yake iko na uongo nyingi, na wakiandika ya kwamba ulisema Thwake Dam itaisha by April 2026 na haijaisha, na Uhuru Kenyatta aliwacha 96%, na sisi hapa tunataka maji. Kwa hivyo tunasema ya kwamba heshimu the freedom of the press. It is in the constitution and everybody has a right to know all the information which they need under our constitution. Kwa hivyo nasema wawache hiyo mchezo. Sisi tunataka Thwake Dam, hatutaki mambo mingi. Na ya mwisho, vijana waandikishe kura. Kura bado inaandikishwa, kura bado inaendelea kuandikishwa. Kama hujajiandikisha na wewe umesema Ruto must go, must go, unafanya kazi bure kama huna kura. Utakuwa kama wale wamama, mafuta yao ilikuwa imekwisha na harusi imefika. Wakati bwana harusi Kalonzo Musyoka anafika, tafadhali kuwa na mafuta. Usikae.
Is the freedom of the media. Juzi tuliona rais akizungumzia mambo ya hawa watu wetu wa media na akisema mambo ambayo they are intimidating the freedom of the media of this country. And we have known that hii nchi ndio tusonge na mbele, ni lazima kukuwe na free flow of information without